Dhumuni kubwa la mashindano haya ni kuweza kuunganisha jamii kuwa kitu kimoja, kuimarisha michezo, lakini kikubwa zaidi ni kuweza kufahamisha jamii kwamba kuna kitu kama hichi ambacho kinafanyika Senior Hope. Senior Hope ni kituo cha kulelea wazee, wale wazee wenye uhitaji. Kuna ambao labda walikuwa hawajui Senior Hope ni nini. Kwa hiyo Senior Hope ni kituo ambacho kinapatikana kijiji cha Baraka, kitongoji cha Ubelgiji, ambacho kinatoa huduma ya kuwalea wazee wale wenye uhitaji. Kwa hiyo kunawezekana kukawa kuna mtu ambaye anajua kuna mzee yuko ndani huko kijijini ambako sisi hatujaweza kumfikia, anaweza akatutafuta na tukaweza tukamfikia mzee huyo, tukaona ana uhitaji na tukaweza kumpa huduma hiyo. Senior Hope imezingatia jamii nzima ya Kitanzania na sio Mto wa Mbu peke yake. Senior Hope imesajiliwa Tanzania nzima. Pia napenda kutoa shukrani kwa jamii nzima, kwanza kwa muonekano huu ambao nimeuona uwanjani. Sikutarajia kama tutakuwa na watu wengi hivyo, lakini kwa mwitikio huu kwa kweli nashukuru wote, timu zote zilizoshiriki, jamii nzima, wananchi, wanakijiji wote nawashukuru sana kwa hichi mlichokionyesha. Na nawaahidi kuwa mimi kama Zara, mkurugenzi wa Senior Hope, nitahakikisha mashindano haya yanaendelea.
Yasi kama hujui pa kuanzia, anzia ulipo. Chochote ulichonacho sasa hivi, anzia ulipo. Hii ndio Yas Tanzania. Maana ya Yasi, watu wanasema wengi Yas by Yas, sio Yas by Yas, ni Mixx by Yas. Maana yake unajichanganya kila hatua dua, kila hatua unajimiksi, kila hatua ni maendeleo, kila hatua ni fursa. Ndio maana tumeita Mixx by Yas. Ile Tigo Pesa ilikuwa imekaa sio vizuri sana kwamba ni pesa tu, lakini tukaja na Mixx by Yas, unajimix kwa kila hatua. Kwa popote ulipo wewe, kama ni mtoto, wewe kama ni kijana, wewe kama ni mzazi, hapo hapo ulipo, anzia ulipo ukiwa na Mixx by Yas. Sisi tuko na wewe sako kwa bako, bega kwa bega, kila hatua. Yes. Mashindano yameenda vizuri, yana mwezi mmoja na wiki 2, na sisi tuko na nyie. Haikuwa rahisi, kila mmoja alitamani kuwa mshindi, lakini mwisho wa siku mshindi lazima awe mmoja.
Kwanza kabisa niwapongeze wakazi wa Mto wa Mbu kwa kuona ni nini kinachofanyika kwenye viwanja vya mpira na wao wakajumuika. Lakini pia nimpongeze sana mkurugenzi wa shirika la Senior Hope kwa kuona ni namna gani viwanja viweze kuwa bize na kuwaleta vijana pamoja na kuondoka kwenye makundi huko mitaani, lakini kuonyesha vipaji vyao. Nakushukuru sana kwa jambo hili na Mungu akubariki. Lakini pia nipende kuwashukuru sana wafadhili wa mashindano haya Yas Mixx. Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha Monduli. Lakini niseme pia sisi kama MODFA tunawakaribisha wadau wote ambao wako tayari kuandaa mashindano yoyote. Waje, tutakuwa nao pamoja na kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Lengo letu la kukutana hapa ni kwa ajili ya kukitangaza na kukitambua kituo chetu cha Hope ambacho kinaendelea na huduma za kutoa huduma za wazee maeneo ya Kigongoni pale. Kwa niaba ya mheshimiwa nimefanikiwa kufika maeneo yale, nimekuta wazee wanaendelea vizuri, wanapata mahitaji ya afya, mahitaji ya chakula na malazi na mambo mengine mazuri kabisa. Sasa ninahamasisha ndugu zangu wale wananchi wote ambao tutapata nafasi, whether labda una birthday party yako, unaweza kwenda pale kusherehekea na wazee ukawasaidia hata wheelchair. Utapata hata baraka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wana changamoto pale ya vitendea kazi vya wazee kutembelea. Lakini vile vile mimi kama mwakilishi wa Mheshimiwa DC nimechukua changamoto moja pale ya maji, ambapo nitaongea na jumuiya yangu kuona ni jinsi gani tutawawezesha ili kituo kile kiweze kuendelea kufanya Huduma yake kwa jamii ambalo ni jambo zuri kabisa. Ndugu washiriki, vile vile kupitia wadau wetu wa Senior Hope pamoja na Mixx by Yas, jamii imeweza kupata burudani. Nimeelezwa kwamba mashindano haya yamesha kuwepo ndani ya mwezi mzima uliopita, ambapo leo ndo tunahitimisha kilele chake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo jamii imepata burudani, watu tumefahamiana, usalama umeimarika, watu tumefanya biashara. Kwa kweli tunategemea kama mkurugenzi ulivyotuahidi, mashindano hayo leo yasiwe mwisho. Ndugu zangu, vile vile nimeelezwa kuwa vilabu vilivyoshiriki ni 10, lakini vilivyobahatika kuingia fainali ni vilabu viwili. Napoa pongezi kwa washiriki wote. Wanaspoti, fanya mkono namna hii. Nawapongeza sana, hongereni sana kwa ushiriki. Lakini kwa wale ambao wamepata ushindi tunawapongeza vile vile. Tunajua michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni kufahamiana.